Tumekutana na moja kati ya ma DJs wakali sana ambao wanakuja Tanzania na wanafanya vizuri sana. By the way, utakuwa unawafahamu. Inakuwaje kaka?
Mzuka mwanangu, niambie.
Kama kawaida.
Fresh fresh.
Bwana, kwanza tunashukuru kwa support yako, maana uliona kazi yetu, uliiona ukaifanyia kazi. Hatukutegemea kama ungefanya hivyo. Nini ambacho kilisukuma wewe ufanye wakati hatujawahi kukutana wala nini?
Quality ya content yenu ilitisha sana. Unajua mimi napenda kusupport vitu vizuri. Kama umejitahidi kutoa content, una camera, una mic, una kila kitu. Mahali kama Bukoba umetufuata sisi kutangaza festival yetu, lazima nifanye kitu kidogo kukupongeza, si unajua tena. So sikuona kama kitu kikubwa sana.
Sawa. Tulipita pale Instagram tukaona kama unasimamia ma DJs wengine. Halafu ile official ya Instagram tofauti na jina lako. Hauogopi labda watu kuibaiba nani?
Mimi mfanya biashara. Yaani Instagram kwangu mimi ni sehemu ya kutangaza biashara yangu, natangaza kazi zangu nazofanya, nakodisha muziki, na manage DJs. Na kwa bahati nzuri imeanza ku manage wasanii nao. So yani ni sehemu ya kujitangaza biashara. Unajua sio personal. Mambo ya personal niacha zamani kwenye Facebook. Wala, lakini nikaona ni bora tu nitumie kama biashara, na kama mtu anataka kunitafuta personal atanitafuta kwenye WhatsApp tu basi.
Bwana, unaweza ukatutajia hata list ya wasanii na ma DJ ambao wako chini yako sasa hivi?
DJ ambao wako chini yangu, siwezi kusema kama wako chini yangu kusema kweli. Yaani na wa manage lakini ni wanangu, unajua? Yaani nafanya nao kazi pamoja. We have, yani tuna share kama like a 50-50 thing. So ni hamna mtu ambaye namiliki per se. Lakini watu ambao na wa manage, kuna Senorita ni mwanangu sana, namshauri vitu kibao. DJ Buffy ambao ni I would say the best upcoming DJ in Dar es Salaam for sure. Wanamuita Biggie au Biggie wa Tips au Biggie wa Elements. Na kuna DJ Hami na DJ Lexi na kuna DJ Dicky. Kama wako sita hivi, sita tano hivi ambao na manage na ku DJ, na maana manage DJ nani kazi zao za ku DJ.
Okay, sawa. Tunarudi sasa kwenye biashara mwanangu. Wewe sasa hivi ndio official DJ wa Nandy. Changamoto ambazo unakutana nazo wakati wewe unafanya na kazi na mtoto wa kike ukiwa ni mtoto wa kiume.
Kikweli Nandy mwanangu, so yani kiona machangamoto sana yani sababu nimefanya hii kazi miaka 8. So ndo nimeanza kuwa public hii tangia msiba, na Nandy mwenyewe aliniambia kwamba ni bora uwe public watu wakujue, una kipaji, so onyesha Tanzania kipaji chako. So yeye akanipa shafa kwa DJ wake, lakini hamna kesi yoyote, hamna, it's, yani ni kazi rahisi sana kwa kweli. Unajua napenda hii kazi, so ni kama naenda kula msosi yani.
Bwana, kwa sasa hivi kwa Tanzania ukimzungumzia Nandy unazungumzia mwanadada ambaye ana fight kwa kutumia nguvu sana na anaonekana mafanikio yake ni makubwa sana kwa miaka ya mbele. Labda ukiwa naye wewe huwa mnashareaga nini kwenye story zake? Yaani story zake na sisi tushare na yeye.
Stories za Nandy pesa. Yani hakuna zaidi anachoongea kwa kweli. Yani ni pesa, madili, tafuta hivi, tafuta sponsor, tafuta uwanja mwingine, tafuta mkuu wa mkoa wa si Kagera, wa si Mwanza, yani ni madili kwenda mbele. Hamna kitu alichoniambia si oh twende tutale bata, si yani ni kazi, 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 kazi.
Okay, sawa ndugu yangu. Labda chochote ambacho ungependa kushare na Syli Classic. Kwa sababu tunaamini huku Bukoba ndo nyumbani kabisa. Ambacho ungependa kushare na Syli Classic.
Yaani nachoshare ni kwamba sababu nimeona vipaji vingi hapa Bukoba. I say inabidi mtafute jinsi ya kuungana na msupotiane wenyewe kwa wenyewe. Unajua hata radio zetu za Bukoba zisupport nyimbo za wasanii wa Bukoba kuliko wasanii wa Dar es Salaam. Sababu kiukweli radio za Dar es Salaam hazitawasupport nyewe kuliko wasanii wao wenyewe. Unajua wadaa Bukoba wa Bukoba. Sasa hivi tuko kwenye dunia ambao mtu yoyote anajulikana, mtu yoyote anatoka. Internet imefanya dunia iwe ndogo sana. Umeona? So ukipata support ya nyumbani unaweza ukafika mbali hata kuliko mtu ambaye anasema si in the clouds akomane na mchomvu atoe si nyimbo yake, wakati unakaa Biharamulo huko si Kabare si wapi hujaanza hata na Kagera FM unaenda Clouds FM, haieleweki. So yani kaa na watu wako wa nyumbani hapa, ma MC, ma DJ, ma dancer, kina Saida hawa, unaona wakongwe wako kwenye game. Peaneni support nyie.
Kuwa na industry ya Bukoba ya mziki. Umeelewa? Hatuwezi kwenda mbali bila kuwa na mambo yetu. Unajua, yani ndio hivyo. Poa baba.
Haina noma kaka. Shukrani sana. Asante kwa time yako. Eh bana, tumepiga na Mwachi. Inawezekana ukawa haumjui. Labda turudi mwanangu, inawezekana akawa hakujui. Jina lako tu.
MwachiMwaga Ruge Mutahaba.
Safi sana. MwachiMwaga Ruge Mutahaba. Kwa hiyo inawezekana ukawa ulikuwa umfahamu bwana. Ndio iwe mara ya kwanza kumfahamu. Tumepiga naye story, tumeshare vitu vizuri zaidi. Asante.